Kuna ndoa zaitwa ndoa za watoto. Sisi Waislamu saa ingine tunapoitafsiri sheria twasema yafaa msichana akibaleghe miaka 12 aolewe. Huyu ni msichana ashakuwa, dini yasema namna hiyo.
Naam.
Lakini cha kufahamu ni kwamba kwanza sisi tuko Kenya hapa,
Tuna sheria za nchi.
hatuko katika nchi ya Kiislamu. Sisi hapa tuko Kenya.
Naam.
Mtoto kulingana na article 260 ya katiba, article 260, mtoto ni mtu ambaye kwamba hajafikisha miaka 18. Huyu hafai kuolewa, hafai kuoa. Hiyo ni katiba. Kitu cha pili, katika Marriage Act section 92 subsection 1A
Naam. Naam.
yasema ya kwamba mtoto, mtu ambaye kwamba yuko chini ya miaka 18, huyu bado ni mtoto, hafai kuoa wala hafai kuolewa. Kwa hivyo mtu asithubutu kufungisha ndoa kama hiyo. Narudi katika mtazamo wa Kiislamu. Sisi tunaposema miaka 16, huyu mtoto miaka 16 ni awe college ama ingie katika ndoa. Saa hii katika nidhamu za elimu Kenya ni kwamba mtoto yuingia PP1 akiwa miaka 4.
Huyu definitely anasoma.
It means PP2 miaka 5, class 1 ana miaka 6, mpaka class 6 ana miaka
Six, 11.
11. Kuna miaka 3 ya junior secondary 14, miaka 3 ya senior secondary,
17.
halafu ingie university. Still miaka 10. Huu ni umri wa mtoto kusoma.
Naam.
Na dini ya Kiislamu ndio dini peke yake, wahi wa kwanza ulisema iqra, soma. Kwa hivyo si tatizo unapotuambia huyu afikia umri wa kuoa, tukwambia umri huu ni wa kusoma.
Naam.
Huyu mtoto wacha asome skuli, hata kama ni madrasa, marhala ibtidaia, kuna mutawasit, kuna thanawi, kuna jamia. Hii yahitaji miaka 18 mtu asome amalize.
Naam.
Alhasil ni kwamba sisi tuko Kenya, twatawaliwa na katiba na Marriage Act. Usifungishe ndoa ya mtu ambaye kwamba hajafikisha miaka 18.
Underage. Naam.
Kwa wale mashehe wetu, mtu anapokuja ataka kufungishwa ndoa, hakikisha kwanza uko na rekodi ya ID, kitambulisho cha mume, kitambulisho cha mke. Hajapata kitambulisho, ameapply juzi, mwambie pata kitambulisho ni kuozeshe. Si kitu cha kukimbilia. Na siku hizi kitambulisho ni mwezi mmoja ushapata. Kwa hivyo hakikisha kuna kitambulisho kimeletwa.
Kitambulisho. Naam.
Ikiwa hakuna, wajitia katika dhiki. Na kesi hii haitaletwa kwa kadhi, itapelekwa kwa magistrate, high court. It's a criminal case, ni kesi kubwa sana ya jinai. Pengine itafikia shekhe wetu afungwe. Usiwe na simu nyingi, shekhe uko Malindi, kuna mtu wetu uko kotini.
Naam.
Kwanza hizi ni kesi sisi hatuwezi hata kuingilia.
Naam.
Ni kosa, ni aibu uende kwa magistrate, kwa jaji umwambie huyu ni ustadhi. Ni kosa. Yaani hata ile sura ya kumfuata kwanza utakuwa huna. Ndio tufahamishana hapa. Mtoto miaka 16, jamani, tumwacheni asome. Apate kitambulisho, mwenyewe ataacha masomo, aolewe, shauri yake. Lakini below 18 tumfahamishe baba, mama, mwanzo soma, maliza kusoma, tutakuozesha.